Mechi ya mabingwa Afrika dhidi ya Simba na Al Merrikh ya Sudan imemalizika kwa sare ya 0-0. Naye shabiki ya Simba labda kwa upande wake anaweza akatoa tathmini fupi kwa mechi vile ambavyo imekuwa. Bro, inakuwaje?
Fresh, mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Fresh kabisa.
Bwana shabiki wa mnyama.
Kama kawaida. Ndio.
Bwana, tathmini yako fupi ya mechi ya leo ambayo mmetoka kutoka sare na Al Merrikh, unaweza ukaizungumziaje?
Hii bado hatujatoka sare, kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Maana sasa hivi ni hafu ya kwanza, kwa hiyo tunaenda 45 tunamalizia hizo. Kwa hata sare kwetu sio mbaya. Maana bado tutakuwa tuko juu tu, tunaongoza kundi. Tutakuja nyumbani watafuta pointi 3 tayari tuna qualify.
Huoni kama hii itakuwa imepunguza ile kasi ya Simba ili mradi kuweza kujihakikishia nafasi ya kuingia robo fainali mapema zaidi?
Hii mechi kwanza hata wewe mwenyewe ukiifuatilia hii mechi ni ngumu sana. Maana huyu jamaa kashatoka kupoteza mechi mbili. Kwa hiyo hawezi kwa vyovyote vile hawezi akakubali apoteze na mechi ya tatu. Kwa hiyo lazima atakuwa amejipanga. Kwa hiyo ni mechi ngumu kwetu, lakini tutajitahidi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda.
Mashabiki wengi wa Simba walikuwa wakiona kama mechi itakuwa ni nyepesi zaidi kutokana na historia ya mechi mbili zilizopita za Al Merrikh baada ya kupoteza na Al Ahly ugenini, lakini akaja akapoteza nyumbani kwake mabao 4 dhidi ya AS Vita. Wakaona kama itakuwa ni mechi rahisi sana kucheza na Al Merrikh. Hii kwa mashabiki kama nyinyi, kama wewe, mmeipokeaje baada ya sare hii?
Mtazamo tunatofautiana. Mpira kama mpira, kwa hiyo sije akategemea wewe umemfunga alafu na mimi nitamfunga. Mpira uko hivyo. Kwa hiyo
Watu wanasema kama ni timu dhaifu, lakini wamekudindia.
sio timu dhaifu. Sio timu dhaifu. Kwa hiyo hata Vita ni timu ngumu, lakini tunaweza kumfunga, tumemfunga bingwa Afrika. Kwa hiyo mpira sio nani. Mpira ni mahesabu tu. Kwa hiyo jamaa leo jamaa akajipanga na ndio maana unaona mpaka sasa hivi ka maintain. Lakini sio mbaya, hata tukitoa draw bado atatupunguzia kasi, lakini bado tuko kwenye mstari.
Kiwango cha leo ambacho amekionyesha Chama unakizungumziaje?
Chama kwa kweli kwa leo kidogo mpira umemkataa. Naweza kusema labda hali ya hewa ya kule sio Chama yule tuliyomzoea. Lakini hata vile vile waliomo bado, maana kuna machama wengi sana Simba, sio Chama mmoja tu.
Leo Meddie Kagere ameonekana kwamba nafasi yake ilikuwa kipindi cha mwisho sana. Unahisi kabisa mechi kama hii Meddie Kagere ilikuwa ina mradhimu kukaa nje benchi kwa muda mrefu zaidi kwa mechi ya leo kama hii?
Inategemea, maana Mugalu kwa nafasi ya Mugalu jinsi anavyocheza ni tofauti na Kagere. Kagere anasubiria apitishiwe suluhu, lakini Mugalu anapambana. Kwa hiyo kwa yeye ameshindwa kuini, kwa hiyo nafasi tumempa Kagere. Kwa hiyo Kagere na yeye utazipata hizo long pass, akipata moja anaweza kaifanyia kazi. Sio mbaya.
Baada ya kule Mwarabu anakuja hapa sasa. Una kipi ambacho unaweza kukizungumzia kuhusu mechi ambayo itapigwa hapa kwa Mkapa?
Hapa kama kawaida hapa. Hapa machinjioni hapa. Hapa toki mtu. Yaani hata kama ungeleta Barcelona achomoki hapa.
Hapa kwa Mkapa.
Kwa Mkapa hapa.
Kwa hiyo unasema Al Merrikh atakufa hapa.
Yaani atakufa yani. Yaani mapema tu hiyo, yaani hapa tuwazi. Ndio.
Mechi ya AS Vita na Al Ahly, wewe kwa upande wako unaitabiri iwe mechi ya vipi? Watoke sare au mmoja afe?
Hiyo mechi yoyote atakayopita. Yaani wale tumeshawachia wao, wao ndio watafutane nani ataka nafasi ya pili. Si hao watumizi tena hao. Sisi tunaangalia game zetu. Ndio.
Nataka uzungumzie kwa ufupi kidogo na kiwango, na leo tumemwona golikipa amekaa Beno Kakolanya, unaweza kumzungumziaje?
Kwa sisi Simba ni tofauti kabisa. Simba kila yoyote anowekwa yani yuko juu kwa nafasi yake. Kwa hiyo Beno ilikuwa aishi ndio hivyo, yuko nje aliloka ka Beno, nafasi anaitendea kazi yani.
Mashabiki lakini wakati anaanza Beno walikuwa na wasiwasi kidogo, wakaona kama mbona leo
Tuko hivyo, hauwezi ukawafurahisha wote. Kwa maana hata wewe kwenye familia yako unaweza kuwa umeoa mke, lakini mwingine atakwambia umechukua mke mbaya. Kwa hiyo ndio tuko hivyo. Kwa hiyo wote hatuwezi tukawa na mtazamo mmoja. Ila Beno yuko vizuri. Ndio.
labda pengine Aishi Manula angeingia leo angekuwa ndio kipa namba 1, pengine angeongeza zile amshamsha kwa wachezaji na kuwezekana kupata goli.
Aishi Manula anachomzidi Beno ni ile hamasa. Unajua Aishi ni kocha wa pili. Kwa anapokuwa uwanjani anawapanga sana wachezaji wake, tofauti na Beno. Beno yeye si mwongeaji sana. Labda hicho tu ndio kinaweza, lakini Aishi ana unaona muda mrefu unakuta anawabusti mabeki wake. Anawekeza kakabe pale kafanya nini? Beno yeye sio mwongeaji sana, ni hicho tu yani.
Kiwango cha Luis Miquissone, mtu mwenye goli bora kabisa kwenye michuano ya Afrika wiki iliyoisha, unazungumzaje kwenye mechi hii ya leo?
Ni kutingana na nini na game yenyewe. Kiwango kiko pale pale. Ni game tu, approach ya mwalimu aliyoingia nayo na ndio hiyo. Kwa hiyo away hauwezi ukafunguka sana. Unaona, kwa hiyo lazima ucheze kwa kutegea. Kwa hiyo Konde Boy hajashuka kiwango. Yupo sawa.
Baada ya huko sasa mnarudi sasa huku kwetu, mnakuja kwenye ligi ya Tanzania bara.
Hii huku tunafanya mazoezi.
Hii mazoezi.
Tanzania bado tunafanya mazoezi. Hilo kombe letu.
Mazoezi unafanya na nani sasa?
Yoyote yule ambaye tunakutana naye sisi ndio tunafanya mazoezi.
Hata ukikutana na Yanga unafanya mazoezi?
Sasa unaongelea Yanga tena, bora hata ungeniambia mji Mpwapwa sio Yanga tena.
Yanga. Yanga leo amewatazama leo, watakuwa wameona kabisa.
Au lazima labda waende Bagamoyo, sio nani. Wale watoke Bagamoyo watu nani watufunge kwa uchawi, sio wa mpira. Ndio nakwambia yani.
Watu kusema Yanga kidogo wachawi.
Sasa Yanga wana mpira gani yule? Hata ukitoa dola Simba wewe kwa nani? Timu inayomfunga bingwa Afrika wewe unataka kulinganisha na Yanga bwana? Anafungwa na Coast leo uje nani? Sisi tunafanya mazoezi. Kwa hiyo tunaangalia plani yetu iko wapi basi. Yanga sio hatumwaziwi. Yaani ni mtoto mdogo
Bwana bro, asante sana. Mimi nataka utoe neno moja kwa mashabiki ya Simba kuhusiana na mechi hii ambayo imepigwa leo, lakini pia hata kwenye ligi vile ambavyo mtarudi tena.
sana. Sisi tuendeleze mshikamano wetu tu. Kikubwa ni mshikamano. Siku zote yani mshikamano ndio ushindi yani.
Asante bro.
Pamoja sana.
Hapo hapo.
Haya, poa poa.
Bingwa ndio tuseme ndio imeanza.
Mimi naamini kabisa ukizungumzia kombe linalotambulika kuanzia na TFF, CAF na FIFA kwa ujumla, Simba kwa Tanzania hii hamna mtu yote ambaye anaweza akalichukua zaidi ya Simba. Na ndio maana sisi tumekosa kombe la Mapinduzi. Lakini FA ni target yetu, ligi kuu ndo la kwetu. Sasa hivi tuna mipango na kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo ukiniambia kuhusu kombe hili hapa, mimi naona hili sisi tunalichukua bila wasiwasi na hakuna mtu akutuzuia kama tunavyolichukua kombe la ligi kuu. Yes.
Safari ya ubingwa ndio imeanza kama ambavyo nasema. Ligi kuu pia mko nafasi ya pili. Tunarejea kwenye ligi, Yanga ikiwa kileleni. Hii unaizungumziaje sasa? Uoni au hofi Yanga pengine anaweza akachukua ubingwa msimu huu?
Yanga kuwa kileleni ni swala la muda tu, kwamba hayupo pale kwa muda, kwa sababu kimahesabu sisi yeye anaongoza mechi, lakini kama sisi tunashinda game zetu, sisi tutaongoza kwa tofauti ya pointi 2 mpaka sasa hivi. Sijazungumzia magoli bado hapo. Kwa hiyo kama ukizungumzia kwamba tumalize vipolo vyetu na ina shida kwamba vipolo vyetu sisi tunashinda, tunakaa kileleni, sisi tukikaa kileleni ndo mazima tunachukua kombe letu kabisa, tunafanya mambo mengine. Yes.
Kiwango cha Ibrahim Ajibu leo kwa upande wako umekionaje, na ikiwa leo ameweza kupata kufunga katika mechi ya leo?
Mimi naona Ibrahim Ajibu ni wa moto. Ni wa moto. Yaani kama unafuatilia sasa hivi Simba kila mchezaji hata unamwona anaanzia benchi ni mchezaji mzuri. Kikubwa ni swala nafasi tu. Yaani mtu wote anayepewa nafasi basi amwangushi mwalimu, anafanya vizuri sana. Kwa hiyo kama nimemwona leo Ajibu kacheza mpira mzuri sana. Yaani ameonyesha kabisa kwamba ni mchezaji ambaye ana hadhi ya kubaki Simba na ana hadhi ya kuitumikia Simba. Na sio Ajibu tu, karibia timu nzima leo hamna hata mchezaji mmoja.